MUTV, sauti yako, sauti yetu, katika ufalme wa Mungu.
Anapokuja baba mahali hapa, makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Yaongeze ya uhakika kwa jina la Yesu. Alafu msalimie jirani, mwambie umependeza sana. Alafu mwambie wewe ni wa maana sana. Basi bila kuchelewa, nimshukuru Bwana ambaye ametupa neema ya siku ya leo tarehe 10, ambako tulimwandalia ibada ya shukrani kwa kututunza mwaka mzima. Namaanisha mwaka mzima kwa sababu sina uhakika kama kuna mtu atakufa hapa. Wote tutavuka salama. Sema napokea uzima wa kuendelea. Huwa hapa tuna tabia kupokea tumesimama, huwezi kupokea umekaa. Sema napokea uzima wa kuendelea. Napokea uzima wa kuendelea. Sitakufa, nitaishi. Yasimulie matendo makuu ya Bwana. Hebu mpe makofi mengi. Mengi, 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 mengi. Bado hayatoshi, bado hayatoshi. Inua mikono yako juu. Mengi ya kutosha, ya kutosha, ya kutosha. Anastahili sifa huyu Yesu. Anastahili utukufu. Mengi sana. Naomba kwa heshima ya pekee nitambue uwepo wa kila mtu aliyeko mahali hapa. Mungu awabariki sana. Nitambue uwepo wa baba yetu mchungaji toka pale Mwasonge, Mchungaji Henry. Ni heshima sana, angalau aje hapa mbele awasalimie neno moja tu. Hawa ni baba zetu, ni baba zetu wa kiroho, bila hawa hatuwezi kuendelea. Karibu.
Jamani, haleluya. Haleluya, siku ya leo tarehe 10. Jamani, vigelegele vya kutosha. Nafurahi sana kwa ajili ya siku ya leo, naona kongamano safi kabisa. Nimebarikiwa sana kwa maono kama haya, natiwa moyo sana. Mungu ambariki sana kwa ajili ya maono, mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana na Bwana. Kwa majina yangu niko Mwasonge, naitwa mchungaji Henry Ngombole. Yeji, tunawakaribisha, tunawapenda sana. Tunamtumikia Mungu pale na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Amina, asante. Basi jamani, kwa heshima niwakaribishe watumishi wote njoo hapa nyuma. Hapa watumishi wachungaji, mama wachungaji watakuja hapo, watataja jina tu, angalau jina, naitwa fulani, naitwa fulani, naitwa fulani, natoka mahala fulani. Ni heshima zetu, wametuheshimu. Karibu nianze, yani sekunde moja, naitwa fulani, nimetokea mahala fulani, na sisi tunapiga makofi na vigelegele vingi. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi majina yangu naitwa Mchungaji Gabriel Andrew, natokea pale Mayorwa. Karibuni sana watu wa Mungu, kanisa la TAG.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Moyo uliochangamka ni nini? Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Kwa jina naitwa Grace au Mrs. Nation. Natokea Lango la Ahadi. Nimefurahi kujumuika na nyie. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Loveness Mwita, natokea TAG pale Nyakago. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Constantine Joseph, ni mchungaji pale Nadhiri GMT. Mungu awabariki, karibuni sana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu punga mkono pamoja nami kama una amani. Ongeza nderemo za shangwe kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Majina yangu naitwa Adam Kimenyi, niko FPC Nyakagwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake niko mahali hapa.
Makofi mengi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Naona mko vizuri. Kwa jina langu mimi naitwa Mchungaji Nestori MC. Niko kanisa la TAG Mwasonge. Karibuni sana Mwasonge, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimefurahi kufika mahali hapa. Kwa majina yangu naitwa Furaha Nestori, tuko pale TAG Bethel kwa mchungaji Nestori. Mungu awabariki sana.
Amen. Baada ya hapo nikaribishe mama yetu, mama mchungaji wa mahali hapa. Mama, mama. Mama huyo. Mama huyo.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Barikiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametujalia, ni neema ya pekee na ya ajabu, maana ni wengi ambao walitamani lakini wameshindwa. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Tunayo kila sababu ya kumwambia Mungu wetu asante. Mbarikiwe nyote ambao mmekuwa pamoja nasi katika kumshukuru Mungu siku ya leo. Majina yangu naitwa Faraja John. Karibuni sana. Mungu awabariki.
Amina, ongeza makofi kwa Bwana. Tutasoma angalau andiko moja la Yohana sura ya 17 mstari wa 11. Biblia inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Lakini pia taangalia Yohana hiyo 17 na ule mstari wa 22. Na utukufu ule ulionipa ninawapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Nataka niongee neno moja kwa habari ya hiki ambacho Yesu alikuwa anakizungumza mbele za Mungu Baba. Haya yalikuwa ni maombi anayoyaomba mbele za Mungu. Duniani kuna mengi, na shetani amejiandaa ili amwage roho ya mafarakano, kuhakikisha kwamba hatuna umoja. Kwa hiyo Yesu anaomba mbele za Mungu, anamwambia Mungu, tafadhali naomba ninavyokuja kwako, naomba hawa watu wape roho ya umoja. Lakini anasema kitu cha ajabu. Anasemaje? Anaongea ule utukufu ulionipa. Unajua maana ya utukufu ni vazi. Unaelewa? Maana yake ile sura ulionipatia, ile sura ulionipatia, ile heshima ulionipatia, ule upendo ulionipa, ninaomba nisije nao kwako, naomba niwachie hawa watu kwa lengo moja, wao wasifarakane ila wapendane. Wao wasifarakane ila wapendane. Ungekuwa unanielewa Piga makofi kwa Bwana. Unajua kwa nini tuko hapa? Hapa wapo watu wa kila aina ya dini. Ziko ministry, lakini pia wako wa FPCT, AGT, kila dini na kila kitu. Wacha niwaambie kila ambacho nilijifunza, nikajua wakati Mungu alipokuwa naomba ombi hilo, Yesu amepiga magoti. Hakutaja kuwa FPCT wapendane wao, hakutaja kuwa EAGT wapendane wao kwa wao, hakutaja TAG wapendane wao kwa wao. Aliondoa mipaka, akasema ninaomba ule utukufu niwachie wao. Hajawacha FPCT, hajawacha TAG, hajawacha EAGT, ametuachia sisi sote, ametuachia sisi sote. Na dhana ya kuwepo mahali hapa, tunahitaji kuondoa ile nira ya mipaka. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Ninavyokuona hapa MFPCT, sikuoni kama MFPCT, ninakuona kama mwana aliyembeba Yesu. Ninapokuona mwana wa lango la ahadi, wala siwezi kujaji lango la ahadi, ninaangalia Yesu aliyembeba. Umoja. Na wakati anaomba maombi hayo, shetani naye alikuwa anaandaa roho ya mafarakano. Akaja akamwaga roho ya mafarakano. Hakuanzia kwa kanisa, alianzia kwa maaskofu. Wacha nikwambie, hata kama inaruka hewani, nasema maaskofu msipopatana mbinguni hamtaenda. Naongea na wachungaji mliokaa hapa, kama tutashikamana tukawa kitu kimoja, mbinguni hatutaenda. Hawa watu tunaowadanganya kuambia jamani mbingu ipo, mbingu ipo, ikiwa tunawadanganya sisi hatuna umoja, wao wataenda, sisi tunabaki. Tunachohitaji ni umoja. Mafarakano shetani ameyarundika kwa wachungaji wao kwa wao hawapendani, lakini pia ameyatoa kwao. Wachungaji wanaweka mipaka kwa washirika wao. Usiende EAGT kwa sababu sio dini yetu. Usiende TAG kwa sababu sio dini yetu. Usiende FPCT kwa sababu sio dini yetu. Hizo lugha zipo zimetapakaa. Lakini nataka niwaambie, wakati Yesu anamwomba Bwana kwa habari ya umoja, hajataja dini, aliwataja watu waliompokea kupitia jina lake, ya kwamba nawaachia umoja, ya kwamba nawaachia umoja. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Barikiwa, tumpigie makofi. Na usiache kumpongeza mtu anapofanya vizuri. Ongeza makofi kwa Bwana. Nimesimama hapa kulivunja anga la mafarakano juu ya wachungaji. Nimesimama hapa kulivunja anga la mafarakano juu ya wapendwa wetu Yesu aliyetupa. Natamani watu wa Bwana tungekumbatiana, kila mmoja kusimama msalimie mwenzako. Haijalishi ni wa dini yako, si wa dini yako, huyo ni ndugu yako, huyo ni ndugu yako, huyo ni ndugu yako, ndugu yako. Sema amen. Ni ndugu yako. Anga la mafarakano tunalivunja kwa damu ya Yesu. Anga la mafarakano, anga la mafarakano, anga la mafarakano tunalivunja. Na anga linaanzia hapa, ya kwamba tunaendeleza umoja.
Ni shetani peke yake. Kuona kwamba mpendwa ametoka TAG ameenda FPCT, amehamia, natengeneza visa na yule mchungaji FPCT. Kuona kwamba aliyetoka EAGT anaingia FPCT, ni vita inaanza. Wacha niwasimulie kitu kimoja. Ukiona mpendwa amehama kanisani kwako, tafadhali muite na umwandikie barua, kwa sababu huwa kuna majira na nyakati. Hakuna ng'ombe anayelisha sehemu moja nyakati zote. Na hata kama alikuwa ni mtu wa maana kanisani, ila kwa kuwa Bwana amemtumia kufanya vizuri kanisani na anakuja kukuaga naenda mahala pengine, mchungaji, usitengeneze firikisu kwa huyo mshirika. Mwacha aende. Mwache aende. Nyasi kwako hazitoshi, na kama zinatosha nataka badilisha ladha. Huwezi ukala ugali dagaa nyakati zote, unahitaji pilau. Sema amen. Kwa hiyo ukiona ameondoka, isiondoe ule umoja wenu, kwa sababu shamba ni moja. Shamba ni moja. Shamba ni moja. Sijaona mahala ambako Biblia inasema watie jindo wataingia mbinguni, FPCT ndo wataingia mbinguni, lakini Biblia inasema watakaoingia mbinguni ni watakatifu walioshinda dhambi. Walioshinda dhambi. Kwa hiyo hapa tunaongelea umoja. Tunaongelea umoja. Tushikamane. Baba zangu wa kiroho, shetani ametutesa sana, inatosha. Watumishi, inatosha. Yaani nawaambia inatosha. Tupendane. Na tukipendana maaskofu, tukapendana wachungaji, hawa washirika jamani, wenyewe wanafuata mkondo, hawana tabu, hawana shida, hawana shida. Kwa hiyo dhana ya kuwepo hapa ni kumshukuru Bwana kwa kumaliza mwaka salama. Na mimi nilivyoona, sijamaliza mwaka nikiwa peke yangu. Nimemaliza mwaka nikiwa na watakatifu walionizunguka. Na hawa ni ndugu zangu, hawa ni kaka zangu, na hawa ni wanangu. Wacha nikwambie mshiriki ulioko, ukiniona mtaani niheshimu kama mchungaji wako. Umewaona wale? Usije ukampita kama humfahamu. Baba mchungaji kule mbinguni ni mmoja, tofauti ni sura tu. Ukiacha kumheshimu mchungaji ambaye ni jirani, unasema namheshimu baba yangu tu wa kiroho, unakosea. Na mchungaji anayetembea peke yake anakosea. Ili uweze kufika unapotaka kufika, hauhitaji miti, unahitaji watu. Na watu ambao unawataka, inawezekana ndo huyo ambaye unamdharau, huyo huyo ndiye ambaye anaweza kukuvusha ng'ambo yako ya pili. Angalia jirani yako, mwambie inawezekana wewe ndiye mlango wangu wa mafanikio.
Sikufahamu. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni damu na damu. Kule mbinguni Yesu anafurahi. Kule mbinguni Yesu anafurahi. Na ndio maana tunaenda kuhitimisha. Hatuhitimishi tukiwa na dini tofauti. Unasikia? Uko hapa TAG, lakini hapa hatuna UTAG. Natamani tumuone Yesu peke yake mahali hapa. Bwana pia umevaa nguo ya nembo ya kanisa yako, endelea kuivaa hiyo nembo, lakini wakati wa ibada nembo yako ipeleke kule mlangoni. Sina maana uvue, usije ukajiangalia mimi naabudu KFPCT, KFPCT, mimi nasifu KTAG, mimi nasifu KHT. Hapa hatuna hivyo. Hapa tunamtaka Baba, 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 tunamtaka Baba. Yaongeze ya watu. Sina namna naweza kufanya kwenu, lakini nawaambia nawapenda. Nawapenda watumishi. Nawapenda. Alafu mimi ni mdogo kuliko wote. Haleluya. Mimi ni mdogo kuliko wote. Kwa hiyo hapa hawa ni baba zangu wa kiroho. Kwa hiyo ninawapenda sana. Nawapenda, natamani ningewawao, siwezi kuwamaliza. Lakini nawapenda. Nawapenda.